Utangulizi wa kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ndicho cha mwisho katika Biblia kinachofunua kazi ya Kristo. Katika karne ya kwanza, mitume na Wakristo wengine waliuawa kwa kukataa kuabudu makaisari wa Kirumi. Katika jaribio la kuzima ushuhuda wa Yesu, Domitian alimuweka Yohana kizuizini katika kisiwa kisichokuwa na watu cha Patmos. Kwa hakika, Yohana ndiye mwandishi wa kitabu cha Ufunuo. Yohana alifahamu ujumbe wa marejeo ya Kristo mara ya pili na alihubiri kwa ushujaa na uhakika. Aliandika maneno ya Yesu katika kitabu cha 4 katika Agano Jipya. Alimfunua Kristo katika njia mpya, akiwa katika kiti cha enzi, akiongoza matukio na mshindi dhidi ya mpinga Kristo anayejaribu kuangusha watu wa Mungu. Yesu ndiye tumaini la wateule wa vizazi vyote. Ni kweli alikufa pale msalabani, lakini habari njema ni kwamba anaishi leo na milele. Kutokana na kifo cha Yesu, ushindi dhidi ya shetani ulipatikana, na kutoka wakati huo anajua siku zake ni chache na zimehesabiwa. Ufunuo 12 fungu la 12. Yesu aliyefufuka ndiye aliyetoa ujumbe wa kitabu cha Ufunuo. Kitabu hiki kinaonyesha picha kamili ya pambano kati ya Kristo na Shetani. Kumbukumbu zinaonyesha Yesu ni mshindi na Shetani hana rekodi ya ushindi. Anaonyesha wazi hatimaye mpango wa ukombozi utakamilika. Kupitia uvuvio wa Mungu, Yohana anaandika mengi kuhusu siku zijazo kupita manabii wote waliomtangulia. Anaweka msingi kuwa ushindi wa mwisho wa Kristo unatokana na ushindi uliopatikana pale msalabani. Kwake Yohana, kukamilishwa kwa mpango wa Mungu wa ukombozi na kuangamizwa kwa ovu ni kama kitendo kilichofanyika tayari. Ujumbe wa siku zijazo sio wa kutuvunja moyo, bali kutupa tumaini katika Kristo. Kuna umuhimu mkubwa wa kusoma kitabu cha Ufunuo. Kinabeba kweli za nyakati za mwisho. Yohana akimalizia kitabu cha Ufunuo alionya mtu yeyote asibadilishe, kuongeza au kuondoa ujumbe wa uvuvio wa Mungu. Ufunuo 22 fungu la 18 hadi 19. Hakuna muda wowote uliopotea bila Yohana kueleza fundisho la neema, na ndiyo tumaini ya wokovu wetu. Ufunuo wa Yesu Kristo. Katika mlango huu wa kwanza, Yohana hapotezi muda bila kumdhihirisha Kristo. Amelitaja kwa kulirudia kwa uchache mara 49. Yohana alifahamu sana jukumu alilopewa. Hapo awali alikuwa mmoja wa mitume 12 na hasa mmoja wa karibu sana na Mwokozi ambao ni Petro, Yohana na Yakobo. Katika matukio mengine walionekana wakiwa karibu zaidi na Mwokozi kuliko wenzao. Na katika tukio moja walipewa nafasi ya kuwa na Yesu alipogeuka sura pale mlimani. Mathayo 17 fungu la kwanza hadi 9. Hapo awali Yohana na ndugu yake Yakobo walijulikana kama wana wa gurumo, Marko 3 fungu la 17, lakini tabia yao ilibadilika. Kwa njia gani tabia yake ilibadilika? Maisha yake yalibadilika namna gani? Katika maisha ya utume wa Yohana, matengenezo ya moyo ilifanyika. Katika miaka ya uhusiano wa karibu na Mwokozi, alionywa na kurekebishwa na Mwokozi, na alikubali kubadilika. Wakati tabia ya uungu ilipofunuliwa kwa Yohana, aliona mapungufu yake na akanyenyekea kwa ufunuo huo. Siku baada ya siku, tofauti ya roho yake iliyochochewa na hasira, alitazama upendo wa ajabu na uvumilivu wa Yesu na akajifunza mafundisho hayo kwa kujitoa na uvumilivu. Siku kwa siku, moyo wake ulivutwa kwa Yesu hadi akapoteza moyo wa ubinafsi kwa kumpenda Bwana wake. Maisha matakatifu ya Yesu yakawa kielelezo kwa Yohana na mwisho alifaa sana kwa ufalme wa mbinguni. Kitabu cha Ufunuo 1 fungu la kwanza hadi 3.
Haya ni mafungu ya utangulizi wa Yohana kwa kile kinachofuata. Anaonyesha mbinu anayotumia Mungu kutoa ufunuo wake. Ukweli unatoka kwa Mungu Baba kupitia kwa Yesu na baadaye malaika ambaye anafunua ukweli huo kwa nabii. Kazi ya nabii ni kuwapa wanadamu ujumbe wa Mungu. Ukweli ambao Mungu alitaka wanadamu wajue ni mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi. Yohana alikuwa na uhakika ya kwamba aliandika neno la Mungu na ndiyo ushuhuda wa Yesu, na aliandika yote aliyoonyeshwa. Tunatakiwa kuwa waangalifu tunaposoma Ufunuo wa Yohana aliyekuwa mwangalifu sana alipoandika. Mibaraka iliahidiwa kwa wote watakaosoma, kusikia na kuyashika yaliyoandikwa humo. Ukweli unapotolewa ni tabia ya mwanadamu kuupinga. Ili kupokea mibaraka ya Mungu ni lazima tuondoe vipingamizi dhidi ya ukweli. Paulo hutaja Janes na Jabres waliokuwa miongoni mwa waganga wa Farao walioagizwa kuigiza mambo yaliyofanywa na Musa wakati Mungu alikuwa anajitayarisha kuwakomboa Waisraeli toka Misri, nchi ya utumwa. Farao alikuwa amesimamisha mbinu ya kuupinga ukweli na kuweka kizuizi dhidi ya Mungu. Timotheo wa pili 3 fungu la 8. Ufunuo 1 fungu la 4 hadi 6. Ujumbe wa matumaini na uhakikisho ulikuwa ule wa barua kwa makanisa saba. Mungu aliahidi kile ambacho hawakufaa kupewa, neema na amani. Ahadi hiyo ni ya kweli kwa kuwa inatolewa na yeye aliyekuwapo, aliyeko na atakayekuja. Yohana ni mwangalifu kuwa neema na amani inatoka kwa Mungu Baba, Mwanaye na Roho Mtakatifu. Anamtaja Yesu kuwa ndiye shahidi mwaminifu, na Yesu pia alitaja hayo, Yohana 8 fungu la 14. Kwa sababu ya ushindi wa Kalvari, anataja umuhimu wa ufunuo wa Yesu na kuilinganisha na maelezo ya uongozi wake. Haya yote yalifanyika katika msingi wa upendo. Ni nini ambacho kimepatikana? Damu ya Yesu hutuosha dhambi na kutuweka huru dhidi ya mshahara na nguvu za dhambi. Ushindi wa Kristo dhidi ya kifo ulifanya uwezekano wa kufanywa makuhani wake wanaoamini. Petro wa kwanza 2 fungu la 5 na la 9. Ufunuo 1 fungu la 7. Hapa ndipo kiini cha lengo lote la unabii wa kitabu cha Ufunuo. Baada ya matukio ya siku za mwisho, hatimaye Kristo atarejea. Tukio lenyewe ni la utukufu. Mambo mawili ni ya uhakika anaporejea. Tukio hilo litaonekana na ni marejeo yatakayoandamana na ushindi mkuu. Swali kuu: Yesu atakuja na mawingu namna gani? Ili kuelewa, kubali Biblia itoe maelezo. Isaya 28 fungu la 9 na la 10 na Wakorintho wa kwanza 2 fungu la 13. Kwa kutumia mbinu ya Biblia katika uchunguzi wetu, tutaelewa maana ya neno linalotumika la mawingu.
Ufunuo juu ya Misri. Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi. Anafika Misri, na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Isaya 19 aya ya kwanza. Na kuziweka nguzo za orofa zake majini, huyafanya mawingu kuwa gari lake, na kwenda juu ya mabawa ya upepo. Zaburi 104 aya ya 3. Magari ya Mungu ni 20,000, maelfu maelfu. Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu. Zaburi 68 aya ya 17.
Swali lingine. Kwa nini Yohana anataja hata waliomchoma watamuona? Hii inaenda sawa na ahadi ya Yesu kwa Kayafas. Mathayo 26 fungu la 64. Kutakuwa na ufufuo maalum kwa hao waliohusika kumuua Yesu. Danieli 12 fungu la kwanza na la pili.
Yohana anaweka wazi kuwa ulimwengu mzima hautakuwa tayari kwa marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema wataomboleza kwa ajili yake. Ufunuo 1 fungu la 8. Ni wazi katika fungu hili kuwa ni yeye anayeongoza matukio duniani tangu wakati wa kale, leo na siku zijazo. Yeye ni mwenye nguvu na uwezo na hufanya mambo ya ajabu kulinda na kutunza watu wake. Hakuna chochote kinaweza kumzuia kutimiza malengo yake. Ufunuo 1 fungu la 9 mpaka 11. Kwa uangalifu sana, Yohana anataja wafuasi wa Kristo ambao walikuwa wanapitia mateso sawa naye kwa sababu ya kumtumikia Yesu Kristo. Alipelekwa kisiwa cha Patmo kama adhabu ya kuhubiri Injili, hasa ujumbe unaomuinua Yesu. Katika siku ile iliyoamriwa ya ibada ya kukumbuka muumbaji na mkombozi wetu, ndiyo siku Mungu aliona ikiwa vema kuwasilisha ujumbe wake kwa mtumishi wake Yohana. Neno hili, siku ya Bwana, inalenga siku ya saba ya juma, Sabato, katika Agano la Kale na katika Agano Jipya. Biblia husema,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kutoka 20 aya ya 10. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa maana hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Kutoka 20 aya ya 11.
Kupitia kwa nabii Isaya, Mungu anaita Sabato siku takatifu ya Bwana. Isaya 58 fungu la 13. Yesu alifahamu zaidi aliposema ndiye Bwana wa Sabato. Mathayo 12 fungu la 8 na Marko 2 fungu la 28. Kwa kutunza siku ya Bwana, Sabato ya siku ya Jumamosi ni ishara ya mambo mawili. Kwanza, Mungu ndiye muumbaji. Pili, yeye ndiye mkombozi wa mwanadamu. Kutoka 31 fungu la 16 na fungu la 17, Ezekieli 20 fungu la 10 hadi 12 na fungu la 20. Ilikuwa katika siku ya Sabato ambapo Bwana wa utukufu alimtokea Yohana katika kisiwa cha Patmos. Sabato ni takatifu na Yohana alipumzika siku hiyo kama ilivyokuwa desturi yake alipowahubiri watu katika miji ya Judea. Alikubali mibaraka ya kipekee iliyoahidiwa kuhusu siku hiyo. Kristo alimwagiza Yohana kuandika mambo yote aliyoonyeshwa. Alimueleza sehemu ya kupelekwa ujumbe huo kwa makanisa saba yaliyojengwa katika miji iliyounganishwa na barabara kuu iliyojengwa na serikali ya Kirumi kuunganisha miji ya kibiashara ya Asia Minor. Ufunuo 1 fungu la 12 hadi 16. Mbinu ya kumfunua Kristo kipindi hicho ilikuwa ngumu. Wakristo katika himaya ya Kirumi walikuwa wanateswa kwa sababu ya uhusiano wao na Kristo. Upande wao hakukuonekana matumaini. Walihitaji sana uwepo wake akijidhihirisha. Iliyomwamsha mawazo nabii kwa haraka ni kuona vinara vya taa saba vya dhahabu iliyotengenezwa kwa dhahabu. Na kwa sababu dhahabu ni ya thamani ya juu sana kati ya mawe mengine ya thamani, iliwakilisha haki ya Mungu. Kilichokuwa cha ajabu katika maono hayo si makanisa saba, bali yeye aliyesimama katikati yao. Yohana anamtaja akitumia neno mtu mfano wa mwanadamu. Yesu alitaja jina hilo akijielezea mwenyewe karibu mara saba katika vitabu vinne vya kwanza vya Injili.
Angalia utakatifu wa Mungu unaofunuliwa hapa. Na mshipi wa dhahabu uliwakilisha haki na uaminifu wa Mungu. Isaya 11 fungu la 5. Yohana alimuelezea Kristo kupitia mambo saba. Rangi ya nywele zake iliwakilisha kuwa hekima ya uungu ni safi. Hakuna linaloweza kufichika machoni pake anapochunguza. Na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana iliwakilisha kwamba hakuna chochote kinaweza kusimama mbele zake kumzuia njiani. Sauti yake ya ushujaa inaweza kuwakilisha ukuu wa uongozi wake na uwezo. Ni yeye anayetawala yote na anabeba mkononi wa kulia wote walio katika uongozi wa makanisa. Mkono wake wa kulia unawakilisha heshima kwa Kristo na uwezo wake mkuu wa uongozi. Zaburi 110 fungu la kwanza na Waefeso 1 fungu la 20. Viongozi wa kibinadamu wanahitajika kuangaza. Chimbuko la mwangaza wa kweli ni Yesu Kristo. Ni kitu cha kuvutia mno kujua kila anachofanikisha Mungu ni kwa uwezo wa neno lake. Upanga ukatao kuwili huwakilisha uongozi wa Kristo akiwa hakimu na uwezo wake wa kutekeleza hukumu inayopaswa kuafikiwa. Angalia jinsi Kristo anavyolinda nyota. Zinang'aa kwa mng'ao wa ajabu unaotokana na mng'ao wa uso wake ambao ni kama jua wakati wa adhuhuri. Ni jambo la muhimu kuona amezishika kwa mkono wa kuume. Kung'aa kama nyota ni picha kamili jinsi Kristo anavyowatunza watu wake na kuwaongoza kwa haki yake, huku akiwatakasa na kuwatenganisha na dhambi. Danieli 12 fungu la 3 na Yakobo 5 fungu la 20. Ufunuo 1 fungu la 17 hadi 20. Kilichofanyika kwa Yohana katika Jonsi si jambo lisilo la kawaida. Wakati wote mwanadamu anapokutana na Mungu huhisi kupungukiwa na nguvu. Hufuatwa na mguso wa uungu na mtu hupata nguvu na sauti hufuata, usiogope. Hapa Yesu anafunua uungu wake anaposema,
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Ufunuo 1 aya ya 8.
Ushindi wake ulikamilika. Nabii Isaya alitabiri,
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake. Yeye ataufungua wala hapana atakayeufunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Isaya 22 aya ya 22.
Ufunguo unasimamia utawala. Kwa tafsiri ya Kigiriki, jina kuzimu humaanisha makaburini. Katika Agano la Kale, jina la Kiebrania Sheol humaanisha pia makaburini. Tunapotazama kifo na makaburini, hatupaswi kuogopa. Kristo anazo funguo za kututoa makaburini na kuturudishia uzima tena. Haya atayatekeleza atakaporudi mara ya pili. Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 51 hadi 57 na Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 12 hadi 23. Mambo aliyoonyeshwa Yohana yanagawanyika katika sehemu tatu. Kwanza, mambo aliyokuwa ameyaona tayari. Pili, mambo yaliyokuwa yanafanyika kipindi hicho. Tatu, mambo yaliyokuwa karibu kutokea. Haya yalikuwa yawe msaada kwa wanadamu wote watakaoishi katika kipindi cha Yohana hadi marejeo ya Kristo mara ya pili. Yale yanayoonekana ya ajabu Yesu aliyafunua wazi. Yaliyoandikwa hapa yanatangulia ujumbe kwa makanisa saba katika mlango wa pili na wa tatu. Ujumbe wa Yesu kwa makanisa.
Yakiwa matokeo ya ufunuo wa Kristo katika mlango wa kwanza, ujumbe huu ulielekezwa kwa makanisa saba aliyoyafahamu Yohana. Makanisa haya saba yalijengwa katika miji iliyokuwa katika barabara kuu za kibiashara. Hayakuwa makanisa ya kipekee katika ulimwengu wa Kikristo, maana Biblia katika Agano Jipya hutaja makanisa yalitapakaa pote katika himaya ya Kirumi. Ujumbe kwa makanisa saba iliwakilisha makanisa yote kwa ujumla katika karne ya kwanza na pia vipindi vyote vya Ukristo hadi marejeo ya Kristo mara ya pili. Nambari 7 inasimamia ukamilifu. Na katika mafumbo hayo yalifunua hali ya kanisa hadi siku za mwisho. Ni wazi kwamba matendo ya kanisa la Mungu yako wazi katika hekima ya Kristo. Alitayarisha kila ujumbe ili kushauri, kuwapa moyo na kuonya. Kila kitu kiko wazi mbele ya macho yake. Anajua upungufu wao na anashauri panapohitajika. Anawapa changamoto kila kanisa na lengo likiwa ushindi wao. Kwa kila ushindi anatoa ahadi zake. Kila kanisa linakumbushwa Yesu anajua matendo yao. Kila ujumbe unapaswa kuwa na mguzo kwa watu wa Mungu. Uzito wa ujumbe huo ni kuwa kwa kusikia lazima wabadilishwe kwenda sambamba na mapenzi ya Mungu. Kwa kila kipindi cha kanisa, pambano kati ya Kristo na Shetani linaendelea. Hasira ya Shetani inaongezeka kila mwaka unapopita. Ufunuo 12 fungu la 12. Hata hivyo, ushindi umeahidiwa kwa wale watakaokubali rehema na neema ya ajabu ya Mungu inayotolewa bure.